Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 22, somo la 22, lesson 22. Na hili somo ni maboresho au ongezeko la vile ambavyo tayari tumeviona katika somo la 14 na somo la 21. Tuna jumla ya mifano 6 ambapo baadhi ya mifano ina vipengele vingine ndani yake, lakini tuanze moja kwa moja na maelezo haya hapa ambayo yanasema refer to lessons 14 and 21. Refer to lessons 14 and 21 inamaanisha rejea masomo 14 na 21. Kwa hiyo baadhi ya vitu tutakavyojifunza hapa kwa sehemu vimetokana na somo la 14 na 21, lakini kwa sehemu nyingine ni mwendelezo wa kile ambacho tayari tumeshakiona katika haya masomo. Kwa hiyo ili kuyatumia haya masomo kwa ubora zaidi, unaweza ukarudi kwenye 14 na 21 ili utumie ile mifano ambayo katika haya masomo kufanya mazoezi ya hiki ambacho utakuwa umejifunza hapa. Na katika hili somo tuna vipengele vitatu vya msingi ambavyo tutaviangalia, ambavyo ni hivi hapa. Kipengele cha kwanza kinasema I have got, I have got, I have got, na hili neno got pia linatamkwa got. Kwa hiyo I have got au I have got. Kwa ukisikia I have got, I have got, ujue ni haya maneno hapa. Tutaona vile yanavyotumika katika sentence. Kitu kingine utakachokiona hapa ni hiki kipengele cha pili. I have no, I have no. Huku mbele kutakuwa na maelezo na hapa mbele kutakuwa na maelezo. Kipengele cha tatu ni I have nothing to. Huku mbele kutakuwa na maelezo I have nothing to. Na pia hapa tutakuwa na I have got nothing to. Hapa tutakuwa I have nothing to pamoja na I have got nothing to. I have no au I have got no. Tutaona kupitia mifano tuliyonayo. Kitu kingine cha kuzingatia ni huu msemo. Msemo huu hapa, repetition is the mother of education. Repetition is the mother of education. Repetition inamaanisha marudio, mother inamaanisha mama, education inamaanisha elimu. Repetition is the mother of education kwa pamoja inamaanisha marudio ni mama wa elimu. Marudio ni mama wa elimu. Kwa hiyo elimu inatokana na marudio. Kwa hiyo ili uweze kujifunza kitu chochote unatakiwa ujifunze kwa kufanya marudio ya mara kwa mara. Kwa hiyo hata kupata elimu ya Kiingereza au kupata elimu ya kitu chochote unachojifunza, lazima ufanye marudio ya mara kwa mara ya yale masomo au vipengele unavyojifunza kuhusiana na kile unachokitafutia elimu. Kwa upande wa haya masomo, ili upate elimu inayotokana na haya masomo, marudio ni kitu cha msingi, kwa sababu bila marudio hakuna elimu. Kwa repetition is the mother of education. Kwa ndio sababu pia wakati mwingine unaona tunafanya maboresho ya masomo au tunafanya kwa sehemu marudio ya masomo, kwa sababu ndiyo kanuni ya kujifunza. Tuendelee basi moja kwa moja na mifano tulionayo katika somo hili, ambapo mfano wetu wa kwanza ni huu hapa, I have got money. I have got money. Utakumbuka kwamba bila ili neno got au got ni I have money. I have money inayomaanisha nina pesa, kama unakumbuka kupitia masomo yaliyopita. I have money, nina pesa. Lakini pia hata ukiongeza hili neno ikawa I have got money, inamaanisha vile vile nina pesa. Kwa hiyo hili neno linaongezeka, lakini halibadili maana, ila ni namna nyingine ya kusema kitu kimoja. Kwa hiyo I have money, nina pesa. I have got money, nina pesa. I have got money, nina pesa pia, kwa sababu matamshi ya hili neno nimekwambia ni mawili tofauti. Ambapo pia tuna sentensi ya pili ambayo itatusaidia kuona kwamba kuna I, kuna we, kuna they, zote zinaweza zikatumia mfumo huu huu wa have na have got na kadhalika, kama tutakavyoona katika mifano yote. Lakini mfano wa pili unasema we have something to do. We have something to do inamaanisha tuna kitu cha kufanya. We have something to do au tuna kitu fulani cha kufanya. We have something to do. Sentence nyingine ni hii hapa, they have got something. Kwa hiyo unaona hapa we have something, hapa they have got something. We have something inamaanisha tuna kitu, tuna kitu fulani au tuna kitu. Lakini pia they have got something inamaanisha wana kitu au wana kitu fulani. Kwa hiyo hili neno linaongezeka lakini halibadili maana. Kwa hiyo hata ungesema they have something inamaanisha wana kitu, they have got something pia inamaanisha wana kitu. Kwa hiyo hapa pia ungeweza kusema we have got something to do, we have got something to do au we have got something to do.
Ingemaanisha vile vile tuna kitu fulani cha kufanya. Tuendelee na mfano huu hapa. They have got something to tell us. They have got something to tell us inamaanisha wana kitu cha kutuambia. We need to listen to them. We need to listen to them inamaanisha tunahitaji kuwasikiliza. Pamoja, they have got something to tell us. We need to listen to them. Wana kitu fulani cha kutuambia, tunahitaji kuwasikiliza. Lakini hapa kama ungetaka kusema kwa hiyo tunahitaji kuwasikiliza, ungesema they have got something to tell us, so we need to listen to them. Wana kitu fulani cha kutuambia, hivyo tunatakiwa kuwasikiliza. Twende katika mfano wa tatu, mfano number 3, example 3, ambao ni huu hapa. I have no money. I have no money inamaanisha sina pesa. I have money, nina pesa. I have no money, sina pesa. Lakini utakumbuka sina pesa katika masomo yaliyopita tulikuwa tunasema I don't have money. I don't have money. Haya maneno I don't have money, sina pesa. Kwa hiyo I don't have hapa imechukuliwa nafasi na have no. I have no money, sina pesa. I don't have money, sina pesa. Kwa hiyo I don't have money ndio ile sentence yetu ya kawaida, sina pesa. I have no money ndio namna nyingine ya kusema sina pesa. Lakini hapa utakumbuka kwamba unaweza kufanya mabadiliko kadri ya vile unavyotaka. I have no food, sina chakula. I have no car, sina gari. I have no house, sina nyumba. I have no friends, sina marafiki. I have no idea, sina wazo. I have no vision, sina maono na kadhalika. Twende katika sehemu nyingine ambayo ni hii hapa. You have got no money. You have got no money. You have no money, hauna pesa. You have got no money, hauna pesa vile vile. Kwa hiyo hapa kwenye you, kwa mfano ungeweka I, ingekuwa I have got no money, ingemaanisha sina pesa. Huku unaweza kuongeza maelezo mengine yoyote, kwa mfano I have got no money for this business, sina pesa kwa ajili ya biashara hii. I have got no money to give you, sina pesa ya kukupa na kadhalika. Twende mfano nambari 4. Mfano nambari 4 ni huu hapa, example 4. Example 4. We have no other God but you. We have no other God but you. We have no other God but inamaanisha hatuna Mungu mwingine ila wewe. Hili neno but inamaanisha ila au lakini. Kwa hiyo hatuna Mungu mwingine lakini wewe, au hatuna Mungu mwingine ila wewe. Lakini hatuna Mungu mwingine ila wewe ndio inayotumika mara nyingi na ndio inayoeleweka kwa urahisi kwa watu wengi. We have no other God but you. Kwa hiyo we have no, utakumbuka ni sawa sana we don't have. Lakini ukitaka kutumia don't have, hili neno linaondoka other, unatumia another. Kwa hiyo we don't have a God but you inamaanisha pia hatuna Mungu mwingine ila wewe. We don't have another God but you. Ila another ukiachana nayo ukatumia haya maneno itakuwa we have no other God but you. Kwa utakuwa makini na matumizi ya other na another pamoja na have no na don't have. Utakuwa makini katika eneo hilo. Kwa hiyo ni swala la mazoezi ya kutosha ili uweze kutofautisha. Kitu kingine utafanya mazoezi ya kubadilisha, kwa mfano hapo kwenye we na kusema kwa mfano they have no other God but you, hawana Mungu mwingine ila wewe na kadhalika. Kwa mfano ukitumia she utakumbuka kwamba have inaondoka na kuwa has. She has no other God but you, hana Mungu mwingine ila wewe. Ukiweka jina la mtu itakuwa James has no other God but you. James hana Mungu mwingine ila wewe na kadhalika. Twende kwenye mfano mwingine ambao ni example 5. Example 5 hii hapa ina maelezo marefu kidogo, lakini tutaangalia kipengele kwa kipengele kwa uzuri. I have nothing inamaanisha sina chochote, na utakumbuka kwamba I have sina chochote tulikuwa tunasema I don't have anything. Anything ni neno hili hapa. Hapa unatoa have nothing inakuwa don't have anything. I have nothing, sina chochote. I don't have anything, sina chochote au sina kitu chochote. I have nothing, sina kitu chochote. I don't have anything, sina kitu chochote. Kwa hiyo usibabaike itakapotumika kwa namna hiyo, hizo mbili maana yake ni moja. Swala la msingi ni kufanya mazoezi ili uweze kutofautisha kati ya kile cha kwanza na hiki cha pili utakapotaka kutumia, ili usichanganye ambapo ingekaa anything ikakaa nothing, ikawa sentence yako haileti maana. Kwa sababu ukisema I have anything inamaanisha nina chochote. I have nothing, sina chochote. I don't have anything pia inamaanisha sina chochote. Sentence nzima, I have nothing to do today, sina chochote cha kufanya leo, au sina kitu chochote cha kufanya leo. I have nothing to do today. Pia ongeza kusema I don't have anything to do today, ikamaanisha vile vile sina kitu chochote cha kufanya leo. Kwa haya ndiyo maboresho ya yale masomo mawili 14 na 21. Kitu kingine tuangalie she ikiwa imetumika katika sentensi, ambapo unajua kwamba ilipotumika she inaweza kutumika he na it kwa vile vile. Kwa she has got nothing. She has got nothing inamaanisha hana chochote wa kike. She has got nothing to eat, kula. Kwa hiyo hana chochote cha kula. Utakumbuka kwamba ile neno cha linaongezeka hapo ili kukamilisha maana ya hii sentence, lakini kwa Kiingereza hamna neno linalolingana na cha kwa Kiswahili katika sentence kama hii. She has got nothing to eat, hana kitu chochote cha kula. Ambapo hapo unaweza kuweka jina, kwa mfano Amina has got nothing to eat, Amina hana kitu chochote cha kula. Amina has got nothing to do, Amina hana kitu chochote cha kufanya. Mazoezi yako binafsi ya kubadilisha vitendo na kuongeza maelezo mengine kupitia masomo tofauti tofauti ambayo tumeyaona ndicho kitu kitakachokusaidia kuweza kuelewa hivi vitu vyote kwa uzuri. Na tukiendelea na kipengele kingine katika hii example 5, tuna kipengele hiki hapa ambacho ni you have got nothing to do. You have got nothing to do inamaanisha hauna kitu chochote cha kufanya. You have got nothing to do. Lakini ikiwa ina huu mkato ambapo kuna mwendelezo nowhere to go, nowhere to go inamaanisha hakuna popote pa kwenda, lakini kwa sababu inatokana na hii sentence you have got nothing to do, pia ungetoa to do ikawa you have got nothing to do, ungeitoa ikawa you have got nowhere to go, ingemaanisha hauna popote pa kwenda. You have got nowhere to go. You have got nothing to do, hauna cha kufanya. You have got nowhere to go, hauna popote pa kwenda. Lakini hapa kuna nobody to help you. Nobody au wengine wanasema nobody, nobody to help you inamaanisha hakuna yeyote wa kukusaidia. Kwa you have got nobody to help you inamaanisha hauna yeyote wa kukusaidia. Hasa tukiunganisha hivi vipengele vyote hivi hivi mpaka hapa, sentence yetu hapa inakuwa you have got nothing to do, nowhere to go and nobody to help you. Hauna chochote cha kufanya, popote pa kwenda na yeyote wa kukusaidia. You have got nothing to do, nowhere to go and nobody to help you. Alafu tutaendelea hapa na sababu, because, kwa sababu you are disrespectful. You are disrespectful inamaanisha hauna adabu au hauna heshima. Disrespectful. Kama itakuchanganya kusoma, unafanya mazoezi kwa kuanzia mwisho kwenda mwanzo. Kwa mfano utaanza na spectful, respectful, afu utamalizia disrespectful. Unaanzia haya hapa mwisho spectful, respectful, disrespectful. Utafanya mazoezi mara kadhaa mpaka uweze kutamka. Kwa hiyo you are disrespectful inamaanisha hauna heshima au hauna adabu. Lakini pia ungetaka kubadilisha you are kwenda kwenye viwakilishi vingine, kwa mfano she, he, it, ungesema she is disrespectful, hana adabu. He is disrespectful, hana adabu pia wa kiume, ambapo pia ungeweza kuweka majina pale kwenye he na she ukapata kile ambacho unaweza kuwa unataka kukitumia pamoja na kukosa adabu. Kwa hiyo kwa ujumla hiki kipengele chote mwanzo mwisho kinakuwa you have got nothing to do, nowhere to go and nobody to help you because you are disrespectful. Hauna chochote cha kufanya, popote pa kwenda na yeyote wa kukusaidia kwa sababu hauna adabu au kwa sababu hauna heshima. Twende kitu kingine ambacho ni cha mwisho sasa katika somo hili, lakini si cha mwisho kwa maana kwamba tumemaliza kila kitu unachotakiwa kujifunza kuhusiana na have got, have got nothing to na kadhalika, ila ni sehemu tu ya kukuonesha pale pa kuanzia, ili hata utakapoenda kujifunza zaidi usipate changamoto kubwa. Lakini unaweza ukaendelea kujifunza huku na huku ili upate mifano mingine na kuona pia haya maneno kama unakutana nayo unapokuwa unafuatilia vitu vinavyohusu Kiingereza.
Tumalizie na mfano huu hapa. James has got something to tell you. James, utajua kwa nini hapa imekuwa has badala ya have, kwa sababu James ni jina tena moja. Kwa hiyo hapa ni sawa sana kusema he has got something. He has got something to tell you. Ana kitu cha kukwambia. James has got something to tell you. James ana kitu fulani cha kukwambia. Go out inamaanisha nenda nje, and listen to him. Go out and listen to him inamaanisha nenda nje na umsikilize, ambapo kwa Kiswahili ile na wakati mwingine tunaiondoa, tunasema tu nenda nje umsikilize. Go out and listen to him. Go out and listen to him. Nenda nje na umsikilize. Kwa pamoja, James has got something to tell you. Go out and listen to him. James ana kitu fulani cha kukwambia, nenda nje na umsikilize. Kwa hiyo kama ungeamua kuongeza ile neno ambalo ni kwa hiyo, so ingekuwa James has got something to tell you, so go out and listen to him. James ana kitu fulani cha kukwambia, kwa hiyo nenda nje na umsikilize. Kwa hiyo hapa nadhani utakuwa umeweza kuvielewa hivi vipengele vitatu hivi hapa kupitia hiyo mifano, hivi vipengele vitatu, na nadhani vitakuwa vimekusaidia kuona kitu fulani kinachoongezeka katika ya masomo mawili, 14 na 21. Jambo la msingi, endelea kufanya mazoezi na marudio kama ambavyo nimekuambia kwamba repetition is the mother of education. Kwa hiyo pasipo repetition au marudio hautapata education, yani elimu. Nipitie tena hizi sentensi zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa kuzisoma kwa Kiingereza tu ili kukusaidia kuona kama unaweza ukasikia na kuelewa kile ulichojifunza kupitia somo hili. Number 1, I have got money. 2, we have something to do. They have got something to tell us. We need to listen to them. 3, I have no money. I don't have money. You have got no money. 4, you have no other God. We have no other God but you. Nambari 4, nitarudia kidogo. We have got no other God but you. Kwenye mabano another. Utakumbuka namna ya kuitumia. 5, I have nothing to do today. Au anything, utakumbuka namna ya kuitumia. She has got nothing to eat. You have got nothing to do, nowhere to go, and nobody to help you because you are disrespectful. 6, James has got something to tell you. Go out and listen to him.